Leo ndio nimejua ndugu yangu Kundecha anatoka Sikonge. Mheshimiwa Sheikh Ali Mweruko, Kaimu Mufti na Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania, Alhaji Mwenda Said Mwenda, Naibu Katibu Mkuu, Sheikh Abdi Mbukuzi, mjumbe Baraza la Wadhamini la BAKWATA, Sheikh Decha, naibu mwenyekiti wa TISTA, na Sheikh Swedi, mwakilishi wa Mufti wa Zanzibar. Nafurahi sana kuwa na wewe hapa vile vile leo. Dadangu Shamim Khan, nafurahi sana kukuona hapa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu. Mwalimu Ali Abdul Ali, mkurugenzi wa elimu BAKWATA, Mwalimu Maulid, wewe tumekuja pamoja na mkurugenzi wa TET Dr. Komba, ndugu wote mlioko hapa, asalamu alaykum. Mimi kwa kweli nashukuru kwa kuwakuta wote kwa umati mkubwa hivi. Mimi mwenyewe niliomba sana ratiba hii niwepo kuja vile vile kufanya yale ambayo nilimwahidi Mufti, na nikasema nitajitahidi nije mwenyewe, lakini nilijua ni swala la kukabidhiana, ila naona na wenzangu, ndugu zangu mmekuja kwa wingi, nafurahi na kushukuru sana kwa kutenga muda kuwa na sisi hapa. Zoezi letu hapa ni dogo na fupi la kukabidhiana kitabu cha mwanafunzi na kiongozi cha mwalimu wa elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha sita. Lakini tunapofanya hivi na tunapokuja kukabidhi hapa ni kama vile kueleza kwa dini zote kwamba serikali kupitia kwenye sera ya elimu na mafunzo imeweka msisitizo sana katika masomo ya dini na yapo, na serikali inagharamia maandalizi ya vitabu na itaendelea kugharamia juhudi zote za kutoa fursa kwa watoto wetu wanapoenda shule kupata elimu ya dini kulingana na imani, kulingana na maelekezo ya wazazi wao. Ipo katika sera, na sera hii tulipoitengeneza, huwa nasema mara nyingi na nitarudia tena, maelekezo ya rais wetu ilikuwa sera hii tengenezeni wataalamu, jifunzeni kwa watu wengine, lakini kubwa kuliko yote wasikilizeni Watanzania, wasikilizeni Watanzania wote wa aina zote, taasisi za dini zote, na zingatieni mawazo yao. Kwa hiyo sera hii ilipotengenezwa, walikaa wataalamu, tulijaribu kujifunza, tulipeleka timu hata nje na tulikuta taarifa nyingine za timu zishaenda nje kwenda kusoma, lakini maelekezo ya rais wetu, alikeni kitaalamu, zingatieni utaalamu, lakini juu ya yote wasikilizeni Watanzania na zingatieni wanataka nini. Na Watanzania wa imani zote, Watanzania wa aina zote, wakulima, wafugaji, wafanyakazi, walimu, wanafunzi na kadhalika. Na hilo wakati tunakwenda kumweleza sasa, tuna rasimu tunaomba tuitoe hadharani, aliuliza ehe, lakini mlizingatia? Maana nilikuwa nawasikia, na sisi tulifanya makusudi, tukawa kwa sababu alitusisitizia, tulikuwa tunatangaza wakati mwingine mubashara makongamano yetu ya kujadili mageuzi ya elimu. Mimi naomba nimshukuru Mufti na wenzangu wote Waislamu, mlishiriki kwa moyo mmoja mikutano yote kwa juhudi kubwa, mlikuja na mlijaribu kuweka mwelekeo ambao utashabihiana na matakwa na matamanio ya waumini wa dini ya Kiislamu. Na nawashukuru sana, tulikuwa wote karibu muda wote. Hiyo ilikuwa katika sera, katika mitaala kadhalika.
Sisi tunaweza tukafundisha mtaala wa fizikia. Huu mtaala wa fizikia utakuwa ni huo huo unafundishwa ukienda Argentina, ukienda Spain, ukienda Saudi Arabia, ukienda Italy, ukienda Jerusalem, fizikia ni ile ile, kemia ni ile ile, lakini maudhui ya dini hayawezi kutoka serikalini. Maudhui ya dini lazima yatoke kwa wanazuoni na viongozi kupitia taasisi zinazofahamika ili yaingie katika vitabu, kwa sababu wazazi hawawezi kukubali mtoto wake akafundishwe hata dini yake anayoiamini yeye kama yale anaenda kufundishwa hayakutokana na viongozi, wanazuoni na kuthibitishwa na taasisi ambazo wao wanazikubali. Kwa mitaala hiyo tulifanya hivyo, na mahali ambapo hapakueleweka tulifurahi sana, kwa sababu tulikuwa na fursa siku zote za kukaa na kuongea, na sisi tunafuata maelekezo. Mimi binafsi naamini hivyo, lakini maelekezo ya rais wetu vile vile. Na wakati mwingine ukisema kuna watu wanakereka, lakini ndio ukweli wenyewe. Sasa kisha nielekeza fanya hivi, mimi nikisema hadharani mtu akikereka, si fanyeje? Nisiseme? Nisiseme? Lazima niseme, na yeye mwenyewe unamsikia akiongea. Kwa mimi mwenyewe naamini lazima tusikilize, lakini maelekezo yake kwa asikilize. Kwa mahali ambapo pengine kunaonekana kama ni sintofahamu, na hiyo inatokea kwa sababu lazima kuwe na mawasiliano mara kwa mara, ili kila mtu awe na uhakika kinachofanyika, misingi yake ni ipi, mwelekeo wake ni upi. Na watu wakihisi kwamba sio, wakataka kupaza sauti kuwa na uhakika, ni haki yao. Na siku zote tumekaa tumezungumza. Sasa hili nilisema, shukrani zangu za pekee kwa unyenyekevu mkubwa kwa Mufti, na nawashukuru wote viongozi wote ndani ya dini ya Kiislamu wa aina zote. Tulipokaa tukazungumza, wakasema hili swala lazima tulitengeneze likubalike kwa ujumla wake. Akasema onana na Mufti atuongoze, ili nilitumwa na sio tu wote ambao nilikutana nao, ambao wengine walisema sisi hatuna uhakika huku tunaendaje, vitabu maudhui yakoje? Sasa tusaidie sisi, Mufti atatukusanya wote. Sasa Mufti kwa kweli tangu mimi niwe waziri nimewasiliana naye kwa heshima kubwa nyumbani kwake. Na kwenda pale wakati mwingine namsalimia, mtu rahimu, mtu mkarimu sana. Kwa nilivyoenda kwake nikamweleza wengine wote wamesema hivi, akasema hili jukumu nitalifanya, na alinieleza akasema mimi yeyote tutamhakikisha tunaweka pamoja, tunatengeneza kitu kikubalike. Na ndiyo chimbuko la TISTA. Alihakikisha kila mwenye mawazo wanaingia, yanaunganishwa, tunatengeneza kitu ambacho waumini watakuwa na imani nacho. Baada ya hapo ndio kitoke. Na sisi kama serikali tukamwahidi, maadali wewe umetusaidia kuleta muunganiko huu, kuhakikisha kila hata mwenye mawazo ya mawazo hayawezi yakalingana. Wewe mwenyewe umesema utatengeneza mkakati kila mtu aridhike na ashiriki vizuri. Na niwaambie sasa, labda sikusema hata siku ile, mimi baada ya kuongea na Mufti nilipeleka taarifa kwa rais. Kwa Mheshimiwa Rais, tumefika hapa, tumezungumza, tumeongea na Mufti, Mufti ametuambia atatusaidia kutengeneza utaratibu na sisi tumefurahi. Na alishukuru sana. Hasa niseme ukweli, sasa rais akinituma kazi na kazi nzuri nisiseme? Kwa sababu kuna watu wanasema mbona kila saa unamtaja? Sasa si ukweli. Mimi nasema ile ya kweli. Kwa hilo ukweli. Kwa hiyo baada ya pale ndio tumeanzisha TISTA na imefanya kazi. Na TISTA na tukamwambia Mheshimiwa Rais, sisi lazima tusaidie kwa sababu jambo hili ni kubwa, ni muhimu. Tunataka watu wasiogope kupeleka watoto wao shule wakidhani watapewa maudhui ambayo hayakubaliki. Hilo ni muhimu sana. Hata zamani wakati tunapata uhuru, Nyerere alitaifisha shule za dini, na kama mmeangalia alisema, sasa mimi ninachoona ni kwamba nataka Watanzania wapeleke watoto wao shule bila kuwa na wasiwasi kwamba shule kama sio za serikali watahisi hii shule hii, unaona. Kwa maana hiyo mwelekeo ni huo kwamba TISTA inatusaidia kuhakikisha kwamba maudhui yale yanayokwenda ni maudhui yanayokubalika. Kwa hiyo narudia tena, Na hili naomba salamu zimfikie Mufti. Tunamshukuru sana kwa jinsi alivyosaidia. Kwa hiyo vitabu hivi tunavileta ni sehemu ya sisi ahadi yetu kwamba sisi tutasaidia taasisi hii isimame, iimarike, na hatujamaliza, hatujafika mwisho, hatujafika tamati, bado tutarudi inshallah. Mungu atujalie uzima, tutaendelea kurudi, tutashikana. Sasa mimi niwapongeze vile vile Taasisi ya Elimu Tanzania na Dr. Aneth Komba, simama, kwa sababu na yeye aliniambia, na yeye anaamini kazi yake itaenda vizuri, yeye na bodi yake na wajumbe wake, kwamba watakapotoa ushirikiano wa dhati kwa wadau wote na taasisi za dini, hasa taasisi za dini. Kwa hiyo Dr. Komba, uendelee na moyo huo huo. Kwa hiyo na mwenyewe ndo aliniambia tayari vitabu vipo, nikabidhi vipi? Nikasema nakuja mwenyewe kuja kukabidhi hizo baraka, usizichote mwenyewe bwana, na mimi nizipatie humo humo. Kwa hilo ndio kubwa ambalo ningependa nilisema. Lingine nataka niseme, sisi tunaomba taasisi za dini ziendelee kutusaidia katika masuala ya elimu. Elimu ya dini sawa, lakini Sheikh Kundecha akasema mtu baada ya kumpa samaki mpe ndoano, na elimu wahenga walisema ni ufunguo wa maisha. Kwa taasisi za dini zina shule na vyuo, na siku moja nilipata bahati ya kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali pale Ilala. Tunaombeni tuendelee kuwekeza katika elimu. Sisi na mimi binafsi hapa patakapobidi tukae, wako watu wadau wako tayari kusaidia na kuchangia. Tuwekeni mkakati, tutashirikiana na nyie. Niliwahi kumtuma dada mmoja, nadhani nimemuona hapa, alikuja kwenye mkutano wetu, yule pale amesimama. Nikasema salamu zangu kwa Mufti, siku mkiwa tayari tukajipanga, tukaeni tukusanye wadau, tuongeze nguvu kuboresha shule na kujenga shule nyingine, na mimi naomba niwepo. Si lazima niwe mgeni rasmi mwenyewe, tunaweza tukatafuta mwingine akawepo, lakini na mimi nitakuwepo. Tutaunga mkono, tutasaidia. Na sisi kwa upande wetu tutaendelea kutekeleza sera ya elimu na maelekezo ya rais wetu kwamba asiachwe mtoto nyuma katika elimu, asiachwe mtu nyuma, kila mmoja apate fursa za elimu, na tujitahidi tutoe elimu kwa usawa, kwa ubora ule ule, bila kumtenga mtu yoyote. Ndio maana na yeye alipoingia akawa rais wetu, alifuta ada kidato cha 5 na 6, baadaye akafuta ada ya mitihani, baadaye akasema hivi vyuo vikuu hela zimekuja, wewe waziri, sasa utajenga tu vyuo vile vile kule kule, utaongeza majengo. Sambazeni kampasi kila sehemu, watu wa aina zote wapate fursa. Lindi, tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam litajengwa kule. Kigoma, tawi la chuo kikuu Muhimbili litajengwa kule. Kwa hiyo tuweze kujenga, kutawanya fursa, kwa sababu ni azma yake kama ilivyokuwa azma ya nchi yetu muda wote, fursa ya elimu imfikie kila mtu, hakuna ubaguzi. Tuhakikishe kwamba tunatawanya fursa hizo. Kwa hiyo ni ahadi yetu kwa niaba ya serikali kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba haki ya elimu inamfikia kila mtoto wa Kitanzania mahali popote alipo. Juhudi za rais wetu zinapoenda katika maeneo ambayo hayajapata kuona tawi la chuo kikuu, kwa mara hii wataziona. Mimi naomba sote tuendelee kumuunga mkono rais wetu kwa ujasiri, bila kuyumba. Ni jambo jema, tumuunge mkono katika juhudi zake hizi, na sisi mkiona tunafanya hivi, tunafanya kazi kwa niaba yake. Maana waziri ni nani? Waziri ni mtu aliyepewa kipande cha shughuli za rais, ndio maana waziri. Yakisha hapa, yeye ni waziri wa wizara zote na kila kitu kinamhusu. Afu anasema sasa, wewe Kundecha njoo utanisaidia katika jambo hili, anakuandikia, anakuapisha, unafanya kwa niaba yake. Kwa kazi zote hizi na baraka zote, kwanza tumtangulize yeye rais wetu, tumuunge mkono bila kuyumba, bila kuogopa, bila kutetereka, na tumuombee Mwenyezi Mungu ampe afya, aendelee kumpa busara, aendelee kutuongoza, nchi yetu ibaki na umoja, nchi yetu ibaki na amani, na Mungu ambariki sana. Sasa naweza kaongea sana maki nimefurahi sana. Naomba niishie hapa niseme asalamu alaykum ndugu zangu.
Mheshimiwa mgeni rasmi,